Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa. Wote tunafahamu kwamba Manara anaelekea kwenda kufunga ndoa na mpenzi wake Zaiylissa, ambayo ndoa hiyo ambayo inasubiriwa na watu wengi sana kwa hamu, ambayo ni ndoa ambayo itaenda kutia gumzo, itaenda kutia fola sana kwa watu wengi, ambapo ndoa hii tunaona DSTV wapo kati kabisa kuweza kumsapoti Manara katika harusi yake hii yake Manara pamoja na Zaiylissa. Ni harusi ambayo itakuwa ni kubwa sana na itafuatiwa sana na watu wengi kwa sababu ni harusi ambayo inaenda kutia fola. Kwanza wanasimamiwa na watu wakubwa kabisa DSTV, watu wakubwa kabisa, media kubwa ambayo inaenda kuwasimamia hawa Manara pamoja na Zaiylissa katika harusi yao ya kuoana. So kabla hawajaoana, bwana Manara ameweza kufunguka kitu kimoja ambacho kimeweza kutia gumzo sana kwa watu wengi, hasa mashabiki wake Manara pamoja na watu wengine pia. Kimeweza kuacha hoi sana kitu hiki ambacho Haji Manara ambacho ameweza kukifunguka, kimeweza kutia gumzo sana kwa mashabiki zake Manara kwa kitu ambacho ameweza kukiongea. Manara bwana, msemaji huyu amefunguka kwa yeye na mpenzi wake Zaiylissa hawajawahi kufanya mapenzi, yani hawajawahi kufanya tendo la ndoa hata kidogo. Yeye na mpenzi wake hawajawahi kufanya tendo la ndoa kwa sababu walikubaliana watafanya hivyo mpaka watakapofunga ndoa. Mbali na hivyo, Manara ameweka wazi kuwa hajawahi kuzini. Hiki ni kitu ambacho kimetia gumzo kabisa kwamba Manara bwana yeye hajawahi kuzini, lakini pia yeye hajawahi kutoka kabisa, hajawahi kufanya mapenzi na mpenzi wake kabisa, hajawahi kufanya tendo la ndoa na mpenzi wake huyu mpya Zaiylissa, kitu ambacho kimetia gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, ambacho hata mashabiki wengi wamekuwa kikataa kabisa, hawaamini kabisa kwamba jinsi Manara ambavyo amekuwa sana karibu na Zaiylissa, wakipiga mziki, wakicheza pamoja kama akibambiana fulani, Manara akimbambia mpenzi wake Zaiylissa, halafu leo hii anasema kwamba hajawahi kufanya naye tendo la ndoa. Ni kitu ambacho kimetia gumzo sana, hasa mashabiki wengi wamekuwa wakipinga sana kauli hii, hawaamini kabisa hiki kitu ambacho Manara ameweza kuongea kwamba sio kweli kabisa kwamba Manara hajawahi kutembea na Zaiylissa mpaka leo, licha kwamba wamekuwa wakioneshana sana mapenzi yao yamekuwa ni ya moto kweli kweli, kokote wakitambaa sana, wakizidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, afu leo anakuja kuzungumza kwamba hajawahi kufanya naye tendo la ndoa. Ni kitu ambacho kimewafanya mashabiki wa Manara waweze kukataa, mpaka sasa bado wanazidi kupinga. Lakini kingine kwamba yeye Manara amefungua kwamba yeye hajawahi kuzini, ni kitu ambacho Manara ni mtu ambaye ni wa watu, ni mtu wa watu, lakini pia ni msemaji ambaye anaongea ongea sana, ni mtu pia ambaye ana brand kubwa kutokana na jinsi alivyo, lakini kingine ambacho jinsi alivyo mwongeaji ni brand kubwa sana, afu yeye amezungumza kwamba hajawahi kuzini, kitu ambacho kingine hiki kimetia fora sana. Mashabiki wamekuwa hawaamini kabisa kwa hiki ambacho Manara ameweza kuongea, maana Manara ni mtu pia na yeye tunaona alishawahi kudate na Roshaina, ashawahi kudate naye, ashawahi kuwa na mahusiano naye, lakini akaja akaachana. Hatimaye baada ya kuachana ndo ameamua kuwa na Zaiylissa, alafu anakuja kufunguka na kusema kwamba hajawahi kuzini. Alafu kingine pia hajawahi kutoka na mwanadada huyu mpenzi wake kabisa, huyu mpya kabisa Zaiylissa, hajawahi kufanya naye tendo la ndoa. Ni kitu ambacho wengi wamekuwa hawaamini kabisa, yani naona kabisa hakina ukweli wote ndani yake kwamba ni kama anawadanganya danganya tu, yani hii ni kama ile danganya toto, yani danganya toto jinga, yani kwamba hajatoka naye. Ni kitu ambacho kiukweli hata ukiangalia kabisa, ukijaribu kutathmini, ni kitu kama ambacho hakiwezekani kwamba yeye hajawahi kudate naye mwanadada huyo. Ni kitu ambacho ukitathmini kabisa ni kama hakileti ukweli ndani yake, lakini Manara yeye ndo amefunguka hivyo kwamba Zaiylissa hajatembea naye kabisa, hajafanya naye tendo la ndoa, lakini wamekubaliana kabisa ni watakutana katika upande wa tendo la ndoa pale tu watakapokuwa wameoana, na harusi yao ndio ishakaribia, bado muda mdogo tu wataenda kuoana kabisa, watavalishana pete, mambo yataenda kuwa ya moto. So Manara ndo ataanza kuenjoy kabisa penzi lake jipya tena ndani na Zaiylissa ndo ataanza kuenjoy kabisa penzi hilo jipya kabisa. Lakini yeye amefunguka, hajawahi kutoka naye kimapenzi, hajawahi kufanya naye tendo la ndoa, kitu ambacho kimetia gumzo sana kwa watu wengi kwenye mitandao, lakini pia kwa mashabiki zake Manara ambao wamekuwa wakimfuatilia sana katika vitu vingi ambavyo anavifanya. So Manara ndo ametia fora kabisa hiyo, kitu ambacho kimetia gumzo sana kwa watu wengi, hawaamini mpaka sasa hivi, lakini wamepokea tu maneno haya ambayo ameweza kuyaongea, lakini mpaka sasa hivi hawaamini kwa hiki ambacho Manara ameweza kukifanya. Ngoja tusubiri pia hiyo harusi yake, unadhani itakuwaje harusi yake ambayo inaenda kusimamiwa na DSTV, ambao wataenda kumsupport, wanaenda kugharamikia gharama zake zote za harusi hii wanaenda kuzigharamikia. So itakuwa ni bonge la harusi kabisa, bonge la kimataifa, harusi ya kimataifa ya Haji ya Manara pamoja na mpenzi wake Zaiylissa.
Inatarajiwa kuwa bonge la harusi, lakini pia kutakuwa siku hiyo na wasanii wakubwa kabisa ambao wataenda kutumbuiza hapo, na bila kumsahau kabisa msanii wa kwanza ni Official Nandy ambaye ndiye msanii wa kwanza kabisa ambaye ni msanii mkubwa ambaye atakuwepo siku hiyo kutumbuiza, lakini pia ameshakwisha kutunga nyimbo official ya Manara pamoja na mpenzi wake Zaiylissa, ambao nyimbo hiyo yeye Nandy ataenda kuimba siku hiyo akimwimbia Manara pamoja na mpenzi wake mpya Zaiylissa siku hiyo katika harusi yao hiyo, akivalishana pete, ambao siku hiyo wanaenda kuvalishana pete kwa ajili ya kuoana. So Nandy ametunga nyimbo official kabisa kwa ajili ya kuwaimbia wapenzi hao wanaopendana kabisa. Itakuwa ni siku ya furaha kubwa, siku ambayo wataenda kufunga ndoa kabisa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Manara ameweza kuongea kwamba hajawahi kufanya naye tendo la ndoa Zaiylissa, lakini pia hajawahi kuzini, kitu ambacho kimetia sana gumzo. Wewe unadhani Manara alichokiongea yupo serious, yeye kina ukweli ndani yake kwamba hajawahi kufanya tendo la ndoa na mpenzi wake huyu mpya Zaiylissa, au anadanganya, au kuhusiana kwamba yeye hajawahi kuzini? Nadhani yupo sahihi Manara au hayupo sahihi, ni mwongo tu? Hii ni danganya toto. Tuma komenti yako hapo kuhusiana na hiki ambacho Manara ameweza kusema. Tuma komenti yako hapo nasi tutaipitia. Lakini ukumbushe tu kama hujaweza kusubscribe ni kusitu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare sehemu mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.